Mimi kwa jina naitwa Abdalla Chikawe, mzee wa Msimbazi, makao makuu klabu ya Simba Kariakoo. Nikizungumzia kwa upande wa leo, kwa hichi kitu jambo letu la leo tunataka kulifanya leo hii, ili ni jambo zito la kihistoria. Kwanza Chamanzi, au sio bwana? Chamanzi tumekuja leo, tumekuja kuingia uwanja kwa sababu hatujawahi kuingia katika hatua hii, kuja kufanikisha jambo hili, kwa sababu leo tunategemea kuingia katika makundi na tuna uhakika wa kufanya vizuri.
Mna uhakika, lakini kocha wa Power Dynamos wakati anashuka airport alisema kwamba hawana pressure wao kama Power Dynamos hawana pressure na mchezo wa leo na wamejiandaa kwa ushindi. Sasa unazungumziaje jambo hili?
Huyo anajifariji kwa sababu unajua tunavyoenda kupigana lazima utakuwa na nguvu fulani hivyo kusema kwamba mimi yule hawezi kunipiga. Yaani hiyo isiwe lazima. Kwa hiyo ile pale ni maneno ya kujifariji, lakini anajua kabisa kitakachomkuta leo akijipindua itakuwa ya Oroya ile. Tena Oroya naona kama kidogo imekuwa kidogo ni chini zaidi, lakini huyu atapata kitu ambacho ataenda kusema kwamba kweli Simba popote pale, sio kwa Mkapa tu, hawafai. Huyu akajifariji yale maneno ya kujipa imani tu, lakini anajua kabisa kwamba anapokuja hapa ana pressure. Kwanza kule kwake hajaamini kile kilichotokea. Wale walikuwa wanatamba sana mtaani kwamba watampiga mnyama tatu. Mnyama katulia. Au sio bwana? Mnyama sio mgeni wa vitu kama hivi. Mashindano kama haya, sehemu yoyote anayoenda hana pressure. Kwa hiyo kama kaja, wangapi makocha wengi wamesema sana wakija hapa kwamba hawana pressure, hawana wasiwasi na mechi ya Simba, tunawajua Simba vizuri, lakini wanavyoingia uwanjani ile shughuli ya Simba leo ndio wanavyoijua. Kwa hiyo wewe mwacha ajifariji na maneno yake aliyoongea. Hiyo akajipa imani tu.
Ni mchezaji gani ambaye wewe kwako ni unaona kabisa huyu ni shabaha ya Simba leo kuwavusha hatua ya makundi?
Pale kuna mtu mmoja anaitwa Mwamba wa Lusaka. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Jean Baleke. Hawa na uhakika, yani leo ni mapema kabisa, tena dakika ya 5 au ya 4 wale wanashapigwa chuma. Dakika ya 5 au ya 4 utanitafuta baadaye, washapigwa chuma.
Kabisa kwenye hesabu zako.
Miquissone yule pale, ile ni bunduki ambayo ya mwisho. Kwanza inabidi awekwe pembeni kwa sababu katika silaha usimalize silaha zote. Hata unapoenda kupigana lazima kuna silaha zingine unazificha. Lakini kuna chombo ambacho unaweza ukakitungua mtu unamaliza, kikija kile kingine unamaliza kabisa, wale mpaka yule mpinzani anakuwa tena ana jinsi tena na ana njia yoyote. Lakini mimi nina uhakika leo dakika ya 5 ya 6 kati ya Jean Baleke au Mwamba Lusaka atawaua ndugu zake, kwa sababu hata wiki iliyopita aliongelea kwamba bwana, mimi naona Dynamo wanisamee, watanisamee kama walivyonisamee kule, basi na huku leo wanisamee, ila huku nitazidisha leo hii kwa sababu nataka timu yangu iingie kwenye makundi. Kwa hiyo
Pila Gamondi jana uliliona Pila Gamondi?
Pila Gamondi jana nililiona, lakini wale bado,
Pamoja na ushindi na kuvunja mwiko wa miaka 25 bila kuingia hatua ya makundi, lakini bado wewe unaona bado hawajafikia level za Simba.
wale level za Simba hawajafikia, na sidhani kama wataifikia kwa sababu wanajitahidi wafike, lakini hawafiki bado, wanazidi kujitahidi, wanajitafuta kweli kweli, lakini bado, kwa sababu mimi najua kabisa kwamba wale mabwana kile kiasi ambacho wale zile timu ambazo wanaopangiwa pangiwa wana bahati, lakini kutokana na wale wanapangiwa na saizi zao, kama wale El Merreikh wamepangiwa, sijui wale Zarani, sijui wamepangiwa nani, ile ndio level zao. Kwa hiyo mimi sishangai wale kama wamejitahidi jana, wamecheza si haba kwa uwezo wao na timu zao ambazo zile wamekutana nazo ni saizi zao. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba hawajacheza, wamecheza si haba, wamejitahidi.
Naam, kweli. Kwa hiyo unawapa pongezi zao.
Pongezi nawapa kwa sababu kwanza wamesugua miaka kama sio 25 26. Nafikiri jana juzi sijui ule msemaji wao alikuwa na kauli mbiu ya kusema kwamba wavae vipensi alafu wapake watie wese la maana futa. Sasa ile bwana ile kwa kweli kusema na ukweli da ile mpya. Kwa hiyo nafikiri lakini katika moja ya furaha au maandalizi ya kusema kwamba yani furaha, yani wafurahie zaidi, lazima wavae vipensi alafu warukeruke vizuri. Kwa hiyo ndio kauli ya mbiu yao ya jana. Kwa hiyo nawapa hongera kwa sababu wameingia kwenye makundi na ni moja ya sifa ya Tanzania, kwa sababu vilabu vyote vikiingia makundi kama vile vile namuombea Singida na leo afanye vizuri, mnyama na leo na uhakika atafanya vizuri. Kwa hiyo najua Afrika mzima watajua kabisa kwamba bwana Tanzania hakufai. Kuna vilabu vitatu vimeingia hatua group stage, lakini katika wote mnyama Ndio atakayeongoza. Jana jamaa kaingia kwa goli moja, kule alipata goli mbili, lakini mnyama kule katoa suluhu, hapa leo anaua mtu yani aise mjomba, acha kipigo atachopiga wale Dynamo ndo atajua kabisa kwamba hawa jamaa hawafai.
Shukrani sana brother, shukrani sana.